Okay, leo tunakutana na Bwana Ziadi alikuwa na furaha kubwa mno akiwa na pamba zake gari, lakini nyuma yake alitokea Bwana Yusufu akiwa na bunduki. Yusufu na kaanza kumwambia, "Wewe vipi? Jamaa, unajua nani hapa?" Yaani kwa sauti kubwa sana, lakini Bwana Ziadi hakukurupuka wala kutikisika kufanya chochote. Akamwambia, "Vipi? Nakuona unapamba gari. Tena umelipendezesha vizuri mno. Yaani kunipa hata mwaliko umeshindwa?" Ziad, hatuishi hivyo bana. Eh? Ziad, tafadhali nipe mwaliko na mimi nihudhurie. Sasa Bwana Yusufu alikuwa anajaribu kumpa maneno fulani lakini madongo, lakini huyu Bwana Ziad akawa taratibu na kumwambia, sikiliza, niambie unataka nini. Kisha Bwana Ziad akamgeukia Yusufu na kumwambia, haya, niambie unataka nini. Huyu Bwana Yusufu akamwambia, sikiliza, nakuomba kaa mbali na Nuru. Nuru kwa sasa namhitaji mimi peke yangu. Ila Bwana Ziad akamwambia, sikiliza, mimi kumwacha Nuru siwezi, na hata ukiniua Nuru kuwa na wewe hawezi hata kidogo. Lakini Bwana Yusufu wakati anasikia maneno ya Bwana Ziad alikuwa anapatwa na hasira mno. Lakini Bwana Yusufu akamwambia, sikiliza wewe, mimi nina kila kitu, nakwambia nipe Nuru niendelee na maisha yangu. Lakini Bwana Ziad akawa mpole, akamwambia, sikiliza, najua una kundi la watu, una pesa, una elimu, una kila kitu, ila kamwe Nuru huwezi kumpata. Kwa sasa Nuru ni wangu na ni wangu peke yangu. Hata kama ukiniua Yusufu, hutafaidika chochote, hutaambulia chochote. Sasa Bwana Yusufu wakati anapewa yale maneno yalikuwa yanamkereketa vibaya mno, lakini Bwana Ziadi hakuacha kufumba mdomo wake, na alizidi kumtolea madongo madongo madongo, huku akiwa anaendelea kunyoshewa bunduki, na yale madongo yalikuwa yanamuumiza sana Bwana Yusufu. Naye Bwana Yusufu akawa tu amekuwa mpole anapokea yale madongo. Sasa huyu bwana akanambia, sikiliza, wewe sasa hivi huna chochote, wewe nenda zako, haya maisha yatakushinda. Wakati nenda kubishana vile, Bwana Iyadi aliona mzozo mzima, lakini huyu Bwana Yusufu hajui kama Iyadi yupo ile eneo la tukio. Lakini huyu bwana mkubwa zaidi alikuwa shamuona ndugu huyo Iyadi kwamba naye anashuhudia ule tukio zima, lakini Bwana Ziad alikuwa mpole kabisa, ila Yusufu ndo bado alikuwa anaendelea kutoa maneno ya kejeli na kejeli. Ila ghafla alipigwa rungu la kichwa na Bwana Iyadi, na kisha Bwana Yusufu akadondoka chini pu, huku akiwa yuko hoi taabani, alikuwa amezimia. Sasa Bwana Iyadi alivyofanikisha jambo la kumpiga Yusufu, akamkumbatia ndugu yake akamwambia, vipi, uko sawa? Akamwambia, nipo sawa. Akamwambia, ah, basi sawa. Mwisho wa siku wakaita mapolisi, mapolisi wale wakafika wakamkabidhi mfungwa wao Bwana Yusufu, na hapo ndo ikawa mwisho wa Yusufu.